Tunamzungumzia Diamond Platnumz, si msanii tena, ni mfanyabiashara kwenye kiwanda cha muziki. Yes, mambo vipi? It's entertainment time kutoka hapa hapa GX Media. Bana, leo tuko na Diamond Platnumz na ngoma yake mpya ya Happy, ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Challenge ni nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti na mashabiki wanaopenda mziki mzuri. So Diamond Platnumz kwa hivi sasa ngoma ina siku 5 tu, ila ina viewers takriban milioni 3 na ushare, na pia iko trend namba 1. Oya. Kitu cha pili nataka nizungumzie kuhusiana na ngoma ya Happy ni kwamba Happy Diamond Platnumz ana target za mbali sana. Huyu jamaa huwa na akili ya mbele sana. Watu ambapo akishafika kule mbele watu ndo huwa wanashtuka wanasema oh my god. Nataka nikutajie ngoma tatu ambazo watu wengi sana waliziona za ajabu ajabu sana, ila ni ngoma ambazo zimetembea sana. Target ni shoe. Watu wengi wanasema shoe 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 ni nini? But ni ngoma ambazo ziko kwa target. Diamond Platnumz alitoa shoe na ikatembea mbaya mbovu. Oya, ngoma nyingine ni Komasava. Komasava ni ngoma ambayo Diamond Platnumz alipoitoa maneno yalikuwa mengi sana, watu walisema vitu vingi sana kuhusiana na hiyo ngoma ya Komasava, ila ni ngoma ambayo imefanya vizuri na ni ngoma ambayo imepata remix kubwa na watu wengi sana wameonyesha reaction zao kwenye hii ngoma ya Komasava. Tunamzungumzia Chris Brown, the number one artist, na tunamzungumzia pia Jason Derulo wa noma sana. Ni watu wakubwa ambao walivutiwa na ngoma yenyewe. Wakati Diamond Platnumz huku Tanzania, East Africa, watu walimsema kwamba amehamia kwenye mapiano, anaipoteza Bongo Flava, anafanya nini? Leo kadondokea kwenye Happy Diamond Platnumz, wanamsema tena, wanamwambia Diamond Platnumz kaishiwa, anaiga sijui melody, sijui anaiga dress code na nini. Kiukweli hapa duniani kwa hivi sasa tulipofikia, hamna kitu cha peke yako, hamna kitu cha peke yako. Unachotakiwa ni kutumia vya wengine na kuviboresha zaidi ili wewe uonekane wa tofauti. So kila tunachokifanya kimeshafanywa mara nyingi. Kitu kingine ni kwamba Diamond Platnumz kwa hivi sasa kwenye game ya Bongo Flava, kwenye game ya East Africa na Afrika kwa ujumla, Diamond Platnumz ni unquenchable. Tunamzungumzia Diamond Platnumz si msanii tena, ni mfanyabiashara kwenye kiwanda cha muziki. Diamond Platnumz kwa hivi sasa ni mfanyabiashara kwenye kiwanda cha muziki na si msanii tena kama wengi ambavyo wanamchukulia, ila Diamond Platnumz hiyo level ameshatoka, ndo maana yuko kibusiness zaidi. Diamond Platnumz ukimwangalia kwenye namna ambavyo anajieka, kwenye namna ambavyo anafanya launching yake ya nyimbo, ukiangalia the way ambavyo anafanya promotion ya nyimbo, Diamond Platnumz ni mfanya biashara, sio msanii tena. Kitu kingine kwenye Happy ambacho kimenifunua zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo anafanya promotion. Kwanza amebadilisha mindset za watu wengi sana, na pia amebadilisha game kutoka kwenye mapiano trending. Nadhani tunajua mangoma ambayo walikuwa na trend sana ni akina Papa Unte huko Sebele, mangoma fulani hivi yalikuwa na trend, ila kwa hivi sasa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii hizo ngoma zilizokuwa zina trend sasa hivi na trend Happy. Oya, ndo ujue mwamba amebadilisha upepo, ndo ujue nguvu ya Diamond Platnumz. Amebadilisha upepo kutoka kwenye hayo mangoma ambayo ya watu wengine aliokuwa na trend, sasa hivi anasemwa yeye. Watu wanaiga the way alivyokuwa amevaa kwenye that video, watu wanaiga the way ambavyo Diamond anajieka. Kwa hiyo amebadilisha upepo na kuleta Tanzania, anaanza kuongelewa yeye sasa East Africa, na anaanza kutrend yeye kutoka kwenye hayo mangoma ambayo ya wenzetu waliokuwa na trend, na ni mangoma ambayo yametoka since way back, mangoma ya miaka 3 iliyopita, mangoma ya miaka 5 iliyopita ndio yana trend this time around, ila Diamond Platnumz kauhamisha huo upepo na kuuleta Tanzania na kusema kwamba that time is for Diamond Platnumz, this time is for Simba. Ndo maana na trend sana kwa hivi sasa, hilo amefanikiwa kwa 100%. Diamond Platnumz Simba. Oya, kama una comments yoyote kwenye doubt kuhusiana na hilo jambo, toa comment yako hapo chini, mimi nipo kwa ajili ya kuisoma. Oya, noma sana.